Kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Aussems ameweka wazi kuwa baadhi ya wachezaji wake muhimu wa kikosi cha kwanza akiwemo Emmanuel Arnold Okwi na Shiza Ramadhan Kichuya wameanza kufuatiliwa na klabu zinazoshiriki ligi kuu soka ya Ubelgiji pale barani Ulaya. Aussems amesema hayo kufuatia kuwa na mawasiliano ya karibu na baadhi ya wakurugenzi wa timu za Ubelgiji ambao wanafuatilia ligi kuu bara na baada ya kuvutiwa na kiwango cha Mbwana Samatta anayecheza katika klabu ya KRCGenk ya kule nchini Ubelgiji. Nilielezwa kwamba wengi wao wangefika hapa mwezi huu kwa ajili ya kuanza kuwafuatilia wachezaji ambao wataona wana kiwango vya kwenda kucheza ligi ya Ubelgiji. Wachezaji wapo wengi na sio wa klabu ya Simba tu. Wapo wachezaji wengine ambao wataondoka kupitia njia hii kwa kuwa wengi ni marafiki zangu na wao ndio waliomba hivyo, maana walikuwa tayari kuja hapa, lakini watatumia njia ya mtandao kuwafuatilia wachezaji watakaowahitaji, amesema kocha wa klabu ya Simba Patrick Aussems.
Moja kutokomea wavuni Simba moja mbao bila.
Lakini kilichofanyika ni kwamba
Sasa kwa upande wake ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara yeye amesema kuwa hawana tatizo na timu ambayo itakuwa inahitaji kumchukua mchezaji yoyote ndani ya kikosi endapo watafuata utaratibu.
chini kwenye D, Kichuya akawa anagonga reflection ndio ambayo imesababisha bao.
Manara amesema hayo baada ya nyota wa klabu ya Simba Emmanuel Arnold Okwi na Shiza Ramadhan Kichuya kuhusishwa na kujiunga na moja ya timu inayoshiriki ligi kuu nchini Ubelgiji ambako Mbwana Samatta anachezea timu ya KRCGenk, na moja kati ya timu hiyo ambayo inatajwa kwa
Kwa hiyo Simba amepata bao katika mazingira ambayo unaona, lakini wameyatafuta na kutengeneza. Kipa anapotea maboya, kipa anapotea maboya. Kwa hiyo Simba amepata bao zuri, lakini
Mlinzi David Mwasa cheza maboya goalkeeper Ivan Rugumandie, kocha msaidizi Masud Juma.
taarifa ambazo zinasemekana za chini ni Standard League ambayo ilishawahi kuchezewa pia na Mganda Farouk Miya ambaye kwa sasa yuko kule nchini Russia akiendelea kucheza soka lake la kulipwa kwa namna kubwa na ya kipekee zaidi.
kuna mwingine anaweza akafanya, Kichuya ni mtu mwenye bahati kwa kuifunga timu hiyo bao.
Manara anasema hakuna klabu ambayo inaweza kumzuia mchezaji kuitumikia timu ambayo
Ni mara ya pili, ni mara ya tatu leo
Kosa jingine lile, anadondosha chini kule, mwamuzi anasema hiyo ni foul.
anahitajika. Hivyo kwetu sisi mchezaji yeyote tunampa ruhusa kujiunga na timu yoyote ambayo itafuatwa utaratibu wa kumsajili, alisema.
Inapelekwa mpira kwenye lango la timu
Lakini mwishoni of course mwanzoni mwa mwaka huu kulitoka taarifa zikimhusisha Shiza Ramadhan Kichuya kuhusishwa na
ya Mbao. Kadi ya njano kwa David Mwasa na inakuwa nini ile? Penalty maana yake.
kwa sababu ni ndani ya box.
moja kati ya klabu pale nchini Misri, lakini taarifa mwisho wa siku zikaishia juu juu na hakuna taarifa rasmi ambayo ilikuja ikatoka kuhusiana na deal ya Shiza Ramadhan Kichuya kwenda kucheza soka la kulipwa pale katika nchi ya Misri.
Sasa na sita kusema penalty kwa sababu siku hizi waamuzi anaweza akaamua hata ndani ya box akautoa mpira tena ndani ya box akasema ndio, lakini kwa wepesi wa faul yenyewe huu mpira tunauweka nje. Lakini hii alimshika bega akamrudisha nyuma.
Emmanuel Arnold Okwi yeye ana experience ya kutosha kuhusiana na kucheza soka nje.
Tazama, alimshikilia akamrudisha nyuma. Kwa hiyo vyote vile ile ni penalty.
Amecheza Tanzania nje, akaenda pale nchini Tunisia akacheza, akaenda pia nchini Denmark, lakini mwisho wa siku akarejea nchini Tanzania kwenye klabu ya Simba kutokea kwenye klabu ya Sports Club Villa pale nchini Uganda ambako alikuwa akitumikia kwa kiwango kizuri kabisa.
Acha tumsubiri mwamuzi. Naam, ni penalty. Emmanuel Arnold Okwi, Simba wanapata penalty baada ya dakika 3 kupita tangu wapate goli la kwanza.
Hiki ambacho kinaendelea kufanywa, pengine nyota hao wa klabu ya Simba kama dili ikitokea imekamilika na wakaenda nje, wewe unaweza ukasema nini?
Emmanuel Okwi na Ivan Rugumandie.
Inaweza kuwa ni uwanja mwingine mpana zaidi wa kuendelea kulitanua soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Okwi! Dakika 41, Emmanuel Okwi anaandika bao jingine, goli la 15.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata current update mbalimbali za
Ni bao lake la 15 msimu huu,
Emmanuel Okwi anaandika bao la 15 katika msimu huu, magoli 14 akiyafunga kwenye uwanja wa Taifa ukichanganya na uwanja wa Uhuru, vyote viwili kwa maana ya Dar es Salaam, na goli moja akilifunga kwenye uwanja wa nje ya Dar es Salaam ikiwa ni kule Shinyanga.
michezo ambazo zinakuwa zinakuhusu, yani exclusive kupitia official YouTube channel yetu.
na likiwa ni jumla ya bao la 42 kwa Simba msimu mpaka wakati huu tunaposema, kutokana na bao la penalty, ni penalty nzuri na kwenda chini, anakwenda anatazama kwenye nyavu, anamtazama kipa, anakwenda kipa anaanguka kulia.